Na miundombinu mizuri ya kupeleka maji ili waishi kwa amani na salama kama wanavyoishi raia wengine na sehemu zinginezo.
Ziara hii ni mwendelezo wa ziara za mwaka jana ambazo kwa tunapita kata hadi kata katika kata zetu zote 36 na mitaa 159. Lakini ziara hii maana yake nini?
Lakini mpaka hivi leo na hali ya hii unaiona ya manyunyu ya mvua, mpaka sasa hivi wananchi hawako kwenye mashaka.
Tunafuatilizia yale ambayo tulikuwa tumeahidi mwaka jana na yale ambayo wananchi pia walikuwa wameomba yatekelezewe mwaka jana. Kwa hiyo mwaka huu tunapita kuangalia tumetekeleza miradi ile ambayo ilikuwa imeahidiwa kwamba itafanyiwa kazi imefanyika.
La kushangaza, hili jambo litakuwa hadi lini
Kwa hiyo hii ndio ziara hasa ya kufuatilizia hayo.
na mwafaka wake ni nini?
Yale ambayo hayajafanyika, leo tuko na wataalamu hapa watazungumza kwa nini kufanyika na watatoa utaratibu wa kuyamaliza.
Tumezungumza kwenye vikao vya kila aina, tumezungumza kwenye vyombo vya habari vya kila aina ambavyo vipo na vingine hata havipo na taarifa hawazitoi, lakini athari ya Jangwani bado iko pale pale.
Tunataka inapofika mwezi wa 12 mwaka huu tuwe tumemaliza miradi yote ambayo ipo. Hatutaki mradi umebakia wowote. Haya kwenye barabara hizi ambazo zimenyeshwa na mvua, madaraja yameanguka, hii ni kwenye spot maintenance, pesa zipo.
Hali kadhalika unaona hali ya mvua hii ambayo ni ndogo tu, watu hawapo, wameshafariki.
Tumehakikisha kwamba kuna bilioni 5.6 ambazo za kutengeneza barabara zetu za wilaya Ilala, na kwenye spot maintenance pia kuna milioni 650 ambao pia itaenda kutengeneza spot maintenance kwenye madaraja yaliyovunjika, ma potholes, kuweka mchanga, kupiga grader na kadhalika.
Haya, hiyo inayokuja mwezi wa kwanza na pili unavyoendelea, ambayo ndio inaitwa masika, tutakuwa na watu kweli huko? Tunazidi kutupa hali ngumu ya majibu ambayo tunashindwa kuyajibu katika mitaa yetu, hasa sisi wakazi wa Jangwani.
Lakini kuna maeneo hospitali, wazee walikuwa wanalalamika hawana kadi za kwenda kutibiwa. Tumehakikisha kwamba tutaendelea kufanya wapate zile kadi zao.
Linginelo ambalo linalotusumbua sana
Zoezi hili liko hapa Mchafukoge, tukirudi kule eneo la Tabata na Segerea wiki ijayo litaenda kumfanyia kule.
katika hali ya mitaa yetu ya Jangwani,
Kuna maeneo pia ya elimu zilikuwa pale, wengine walikuwa wanalalamikia kwenye shule zilikuwa hazitoshi.
hali kadhalika pamoja na mikopo.
Kuna maeneo pia madawati ya madarasa yako ufinyo. Tuna jumla ya madarasa 227 ambayo tunataka tumemaliza kwa mwaka huu pia, na hayo tuko kwenye utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunayamaliza.
Mikopo ya kina mama imekuwa ni haitoi, japo imepatikana, baadhi wamepata, lakini kero zote ambazo wale wanaokosa wanatuhusisha sisi wenye viti wa serikali za mitaa kwamba hatuvisimamii, vipo vitu.
Kwa hiyo kuna kero pia ambazo zipo, kero za huduma, kero za air pollution, noise pollution. Wananchi wengi pia wanalalamika, wanakuja wakisema kwamba mkuu, kuna makelele mengi tunapoenda kulala, kuna makelele, kuna maeneo ambao kuna watu wanafungua spika zao wakiendelea kupiga kelele.
Nashukuru kwenye mtaa wangu kuna baadhi wamepata, lakini wale wasiopata imekuwa nayo ni tatizo kubwa sana kwa kina mama.
Kwa hiyo wanakuja kulalamika ni wengi.
Kwa hiyo na hilo naomba nalo mlisimamie, kama mikopo ipo basi waambie ipo, na kama ipo basi patikane kwa wakati.
Kwa hiyo tumeona tuwasikilizie huku, na kwenye kata kila ukienda malalamiko hayo yapo. Kwa kama kiongozi wa serikali wa upande wa wilaya Ilala, wote ni watu wetu. Wananchi wale wanaolalamika ni wa kwetu, wale wenye kwenye makanisa yale ambayo hayako rasmi.
Kwa kweli imekuwa ni usumbufu na majibu ambayo sio kwa
Narudia tena, makanisa hayako rasmi kwa sababu makanisa mengine yapo yanasali siku zingine za katikati, wanaendelea taratibu na sheria, hayo yanaendelea kama kawaida.
na mwelekeo. Kwa naomba hili mlichukue na tupate mrejesho, ili baadaye tupate na sisi nafasi ya kuwajibu ambao wale wanaokuwa katika hiyo mikopo.
Lakini wale ambao wamejenga tu turubai alafu wameanzisha pale kuweka maspika, hao lazima watuambie wameshajisajiliwa. Nimewaagiza afisa utamaduni aende kuwaone kwamba wamesajiliwa na wanafuata taratibu, na kwa sababu tunachotaka ni kila mmoja Mtanzania aishi vizuri na wote waheshimiane, wale ambao wanaendelea kuhubiri na wale ambao wanaosikiliza.
Baada ya hayo, naomba nirudishe maiki na naomba na mengine yatekelezwe. Asanteni sana.
Na nataka tu kusema kwamba niliweke sawa kabisa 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 kwamba mimi ni muumini mzuri wa kumwamini Mungu.
Mimi naitwa Paradise Boy Azimio, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mnazi Mmoja, kata Jangwani.
Kwa hiyo siwezi kuzuia watu wasiende kuabudu. Tumesema kuna watu wanaweka makanisa, na ukiingia kwenye makanisa yenyewe unakuta kuna watu watano au sita.
Nimemaliza muda wangu kwa siku ya jana. Kero yangu mie kubwa sana kuhusu watu wa TARURA na parking za mjini.
Sasa hawa watu watano au sita ndio wanaosali Jumatatu hadi Jumatatu. Kazi wenzetu wanafanya lini?
Sisi huku kwetu mitaani kwetu kuna wazee wetu wamejenga nyumba toka miaka na miaka, lakini wamepata vigari vyao wamenunua kuanzia nyumbani kwao asubuhi, gari sikaa nyumbani mpaka jioni, wanalipisha shilingi 5,000 kwa siku, kila siku ya Mungu, kuanzia asubuhi mpaka jioni, mpaka saa 10 wanalipisha shilingi 5,000 kila siku ya Mungu.
Uzalishaji wa kuhakikisha kwa wanajenga Tanzania hii ni lini? Kwa hiyo hata wale tulishawaita wengine na kuwaita ofisini kwetu, nyinyi mnafanya kazi lini? Walituomba msamaha wakasema sisi tunaenda, tunaomba tuorodheshwe, tutambulike, tuwe tuna vibali, tutaenda kupata utaratibu na kanuni. Kwa hiyo hayo ndio tunayoyasema. Kama kuna aliyelalamika inabidi tumsikilize, na yule aliyekosea tumrekebishe kwa kanuni, taratibu na sheria.
Sisi hatukatai